Tunaopewa na Mungu, jinsi na aina ya gharama tunayotakiwa kulipa ili tupokee ule mlango wa mema. Sawa? Si ndio uko wazi peke yake sasa hivi? Sasa kuna gharama pia tunatakiwa tulipe ili yabakie mema tu. Jambo la kwanza, lazima tutunze vitu vya Mungu Baba ambavyo anatupa kila siku. Jambo la kwanza, lazima tufanyeje? Tutunze. Tutunze, tutunze, tutunze. Niwaulize hapa. Kila siku, kila lango hapa tuna somo, sio moja au mawili, zaidi. Na naona mna manotebook makubwa makubwa. Je, mna library nzuri nyumbani ya kuvitunza vitu hivi? Si unasikia sauti zimeteremka kidogo hapo. Nikienda kwa dokta hapa nitakuta ana library ofisini kwake na nyumbani kwake ya vitabu vya tangu digrii ya kwanza, ya pili, ya tatu na vingine alivyoandika mwenyewe. Sasa sina hakika hii neno la hapa kama na library, sina hakika, msinijibu. Mmenielewa? Kwa hiyo kutunza vitu vizuri tunavyopewa na Mungu ni nini pia? Ni gharama. Tena kuvitunza vizuri. Nauliza swali lingine. Je, nikija nyumbani kwako nitakuta ile kasha ya CD na DVD ya neno au nitakuta ya muziki tu wa Bob Marley? Sio kwamba nawafurahisha, niko serious. Sasa hapo kuna shida. Jamani, mnanisikia? Lazima tulipe gharama ya kutunza vitu vizuri tunavyopewa na nani? Mbona vitu vya shuleni mna library nzuri tu? Mmenisikia nachoongea? Yaani hapa kwa jinsi ninavyoona mnavyopendeza, library mnazo, lakini sio za neno. Sasa tunaamua nini leo? Labda nilishawashuhudia jinsi nilivyokuwa zamani, kwamba nikienda Ulaya, nikienda Amerika, nikienda Asia, mimi nilikuwa sirudi na zawadi. Hata airport wananijua, nilikuwa nakuja na masanduku ya vitabu. Yaani airport nzima walikuwa wanajua huyu msimkague, yeye huwa anarudi na nini? Na vitabu. Walikuwa wananijua. Hakuna aliyekuwa ananikagua tena. Nilikuwa na library kubwa ya vitabu, lakini vyote sina hata kimoja. Nimebakia na library ya neno linalotoka wapi? Sasa ninajua wengine hapa ni madaktari, lazima uwe na vitabu vya udaktari, sawa? Hiyo mimi sijakwambia ufanye kama mimi, lakini je, library ya neno unayo? Maana hiyo nayo ni gharama. Walimu tunao hapa wana library tu ya vitabu wanavyofundisha shuleni. Ni kweli sio kweli? Lakini hakuna kanisa linaandika vitabu vingi kama hili. Ni sawa sio sawa? Nikija nyumbani nitakuta hiyo library. Yeah. Kwa hiyo lazima tuwe na gharama ya kutunza vitu vizuri tunavyopewa na nani? Na Mungu Baba. Umeona tumekamatwa? Sasa mnanipa malango mangapi ya kutengeneza hizo library? Udhihirisho ambao upo? Hayupo. Kanisa wako upo eh? Jamani, huyu anauza mbao. Mkanunue mbao Tengeneze kabati ya vitabu. Yaani kumbe vile vitabu vyote mnaandikiwa hamna hata kimoja. Mmetupatupa sasa, sio kwamba kiko systematically, kwa sababu mlitakiwa muonyeshe kwamba somo mwaka huu hivi hapa, mwezi huu, kwa sababu Siloamu kila wiki kuna somo, kila mwezi kuna somo. Itakiwa nikija unionyeshe kama mwezi huu hivi hapa, mwezi huu hivi hapa, mwezi huu hivi hapa. Sasa sivyo ilivyo. Mnasemaje? Tunabadilika? Asante. Jambo la pili ambalo tunatakiwa kwa ajili ya kulipa gharama ni kwenda site. Hapa sasa nataka nizungumze na mnaosimamia wengine, wale wangu wa mkoa wa Kigoma. Wilaya ya Uvinza una vituo vingi, Kibondo una vituo, Kasulu una vituo. Je, unawatembelea? Hebu mpe mic tusikie. Maana ukishaongoza wengine pale unaposimama sio kituo chako, inatakiwa vyote viwe nini? Vituo vyako. Hebu haya, Mungu akubariki. Umepona. Kwa wengine hapo. Haya. Shika neno mliopewa ni makubwa ya kutisha. Kwa hiyo unapokuwa unaongoza wengine lazima uende wapi? Site. Kuna gharama? Kuna gharama. Haya. Jambo la tatu, kukumbuka ulichofundishwa na Mungu wako. Kukumbuka ulichofundishwa. Naomba muongezee viti hao wageni kama ni wa harusi ya leo. Mmenisikia nilichosema? Kukumbuka ulichofundishwa. Sasa hapa kanisani, si mnajua tuna ibada kila asubuhi? Na ibada ya kila siku ni jambo jipya. Je, mnakumbuka? Huwa mna jitihada ya kujikumbusha tulizofundishwa? Hapo si unaona hata nyie kidogo hapo mnamumunya maneno kwa sababu sivyo ilivyo. Kwa hiyo lazima tulipe gharama ya kukumbuka kila unachofundishwa. Hili jambo halipo. Mnataka nikumbuke mimi tu? Mnataka afanikiwe mmoja tu? Si wote tunatakiwa tufanikiwe? Basi mkumbuke kila mnachofundishwa. Hiyo nayo ni nini? Ni gharama ambayo kila mmoja anatakiwa kulipa. Shuleni mlikuwa mnaweka miguu kwenye maji ya baridi ili msisinzie mjifunze. Hapa ni zaidi, mnatakiwa mfanye zaidi hapo. Muitike kwa nguvu zenu zote. Kuishi moja. Sasa hivi nafsi inayotawala ni nafsi ya kwanza ya Mungu Baba. Kwa hiyo yale maisha ambayo wazungu wanaita double standard, tunatakiwa tufanyeje? Yaani ukiwa kanisani una sura hii, ukiwa nyumbani una sura nyingine, ukiwa ofisini una sura nyingine. Hayo maisha kuanzia leo tuyaache. Ukubali kulipa gharama ya kuwa na sura hii moja tu. Jamani, mnakubali? Mnaitika kiuzembe sio kwa nini? Binti yangu kutoka Machakos, wewe hapa. Hebu mpe mic. Uko chuo kikuu si ndio?
Ndio.
Hapa kanisani umevaa vazi jeupe.
Ndio.
Ukiwa nyumbani unavaa vizuri hivyo hivyo. Sio lazima uvae vazi jeupe, lakini unavaa vazi la heshima.
Ndio.
Na ukiwa chuoni sio skin tight.
Ndio. Ah.
Umeelewa ninachoongea? Kwamba lazima tulipe gharama ya kuishi ngapi? Moja. Lugha yako ukiwa kanisani na nyumbani iwe hiyo hiyo, na ofisini iwe hiyo hiyo, kwenye basi iwe hiyo hiyo. Ndio Kubwa kuwa na wokovu wa baba au wokovu wa nafsi, lakini una maisha nini? Ya kinyongo. Akienda kwenye majani ni wa kijani, akienda mahali ambapo moto umewaka sura ni ile ile ya majivu, akienda mahali peupe sura yake nyeupe, ndio kinyongo. Sasa maisha hayo sio sawa. Mabinti zangu sawa, mkija kanisani mmevaa kanga, kumbe mmefunika skin tight. Mkisha toka barabarani mnatoa kanga, tukikutana naogopa hata kuangalia. Hiyo sio sawa. Leo tunaifuta moja kwa moja. Haya, Esther huo bado naitwa Esther? Ehe, simama. Huyu alikuwa na suruali 40, lakini alipokuwa anavaa suruali hakuwahi kuambiwa anapendeza. Siku alipozichoma moto kwa mara ya kwanza ofisini, walisema unapendeza kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tunaishi ngapi? Moja. Ni gharama, ni gharama, ni gharama, lakini lazima tukubali kulipa hiyo nini, hiyo gharama. Haya, namba ngapi inafuata? Tukubali kuacha usingizi ule mtambo wa alfajiri, kuacha usingizi mtambo wa alfajiri. Ezekiel, unaitwa hatima moja. Simama bwana, tuwape ushuhuda. Huyu ameenda Machakos akakutana na wazee wanaitwa Masaku. Sasa alikubali kulipa gharama ya kuamka saa 6 na kuomba mpaka alfajiri. Siku alipojisahau akasinzia saa hii, ana alama hapo, walimnyoa nywele. Alisahau kulipa nini? Gharama ya kuacha usingizi. Sio kwamba nakusema, lakini ushuhuda. Yaani ilitokea hivyo ili somo likolee huko Dar es Salaam. Kwa hiyo tukubali tulipe gharama ya kuacha nini? Usingizi. Ni muhimu sana. Alikutana na akina Masaku, wakamwambia welcome to Machakos. Umekubali kulipa gharama ya kuacha usingizi sasa? Kabisa. Sasa ni muhimu sana mjifunze kushukuru, lakini mshukuru mambo mazuri sasa, kwamba Mungu asante, umeniokoa nafsi yangu na kujua sasa nimetambua kwamba uko juu ya nchi. Hayo madeni uliyokuja kunilipia, hebu yafutike mara moja. Hiyo umepokea? Lakini jambo linalofuata la ngapi hilo? Lazima tukatae Mungu Baba kuaibishwa. Tukatae Mungu Baba kuaibishwa, kwa sababu wanaosababisha aibishwe ni sisi, wanaosababisha aheshimiwe ni sisi. Kuna gharama ya kulipa. Lugha unayoongea, mavazi unayovaa, mema unayotenda kwa wengine, upendo ulionao kwa wengine utasababisha Mungu Baba aliyekuja juu ya nchi aonekane kwako. Unajua ni hivi, msiruhusu Mungu Baba aonekane kwa mmoja tu, aonekane kwa sisi wote. Sisi wote ni watoto wake. Mnanisikia? Sisi wote ni watoto wake. Kwa hiyo wote tusikubali Mungu Baba aliyekuja juu ya nchi aaibishwe. Tunatakiwa tusababishe Mungu Baba kuheshimiwa. Ukishasababisha Mungu Baba kuheshimiwa, na wewe utaheshimiwa. Pokea basi kuheshimiwa. Mfano mzuri ni Bwana Yesu.
Alipopanda punda Yerusalemu, wakatandika nini? Kanga. Punda naye alikanyaga juu ya kanga, lakini alivyoacha kumbeba Bwana Yesu ilikuwa